Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51#, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Sasa nachotaka kuambia, uwanja ule unafanya kazi na kule kuna mbuga ya wanyama, uwanja wa Chato, na hivi tunavyozungumza na wewe tuna uharibifu tu wa ndege zetu. Kuna ndege zilikwenda matengenezo, lakini ninachotaka kukwambia hapa tuna uwanja kama huu wa Dodoma ulikuwa una ruti za ndege za kutokea Dar es Salaam, kutokea ndege inatoka Dar es Salaam Mwanza Dodoma. Kuna uwanja wa Shinyanga. Hatutakiwi tukajua tu uwanja wa Chato, tunatakiwa tujue uwanja wa Kagera pia, uwanja wa Tabora. Hivi ni viwanja bado havitumiki. Kuna kiwanja cha Mpanda cha Katavi, kuna kiwanja cha Sumbawanga, yani ni kuna kiwanja cha Iringa. Hivi vitu vyote vinakuja kufanyiwa maboresho makubwa. Uwanja wa Iringa huko pale unatengenezwa, ule uwanja wa Iringa sasa hivi ukitumika ule uwanja wa Iringa, tunataka sasa hivi nia ya Mheshimiwa Rais anachotaka sasa hivi, hizi unavyoziona kuna ndege mpya zinakuja mwishoni mwa mwezi huu wa sita, mwanzoni mwa mwezi wa sita na bado mwishoni wa mwezi wa saba kuna ndege zinakuja. Mpaka mwezi wa pili mwaka kesho tutakuwa tuna ndege zaidi ya ndege 4 zinazokuja katika nchi hii. Lakini ndege tunazozitaka sisi sio hizi. Hizi ndege unazoziona ni za connection tu kwa ajili ya nchi na nchi. Huwezi ukarusha ndege kama Dreamliner ukaipeleka Mwanza, utapata hasara. Inapelekwa Mwanza kama hakuna tu. Ile inataka ruti ndefu, ruti ya Dar es Salaam Mumbai, inataka ruti ya Dar es Salaam Lubumbashi, ruti ya Dar es Salaam, yani ruti ya Dar es Salaam Kampala, au ruti ya Dar es Salaam iende moja kwa moja mpaka Kigali. Kwa hiyo hivi tunavyozungumza na wewe, ndege hizi Bombardier, umuhimu wa Bombardier sisi tumekwenda kuona katika viwanja vya ndege vya wenzetu. Hizi Bombardier unavyoziona ni kama unavyoona kama bajaji kwenye nchi za wenzetu. Yaani unashuka kwenye ndege kubwa alafu ndio unakwenda kuingia kwenye ndege kama Bombardier. Leo sisi hii Bombardier unavyoiona inasafiri zaidi ya saa 1.5. Hizi Bombardier safari zake ni hizi fupi za dakika 45.
Bajaji.
Ikienda yani hivi kwa wenzetu Bombardier. Tena unakaona kanakuja kadogodogo hivi umeshuka kwenye lidege. Una suti yako, umebeba briefcase, unashuka chini, unakutana na ndege kama hiyo sasa. Ndio unabeba, unaambiwa bwana, ndege connection ya ndege hii mnapanda. Ndio mnakutana na Bombardier, labda unatoka hapa Dodoma unakwenda sasa Tabora. Sijui unanielewa vizuri. Ruti yako ilikuwa ni ya kuja hapa Dar es Tanzania. Unatoka Dar es Salaam unaletwa hapa uwanja wa Dodoma. Sasa kutoka Dodoma kwenda Arusha. Kutoka Dodoma labda unatokea Dodoma kwenda Iringa. Hizi ndio Bombardier, ndio kazi yake. Tunahitaji Bombardier kama hizi tu, tuna Bombardier kama hizi 20 kwenye nchi hii.
Sawa mheshimiwa, pengine swali la mwisho ni hili nikuulize. Sasa kwa nini amuoni mkaanza kutumia viwanja hivi ambavyo tulivyo navyo kabla hatujahitaji vitu vikubwa zaidi, kimfano kama uwanja huo wa Chato, kwa nini tusiendelee kuutumia?
Sasa nachotaka kuambia uwanja wa Chato ni kutokea mtu anayetokea Tabora, labda kwa mfano mtu atoke Dar es Salaam. Akitoka Dar es Salaam anakwenda kushushwa, anashushwa Chato. Pale Chato anapata usafiri wa kuja Geita, au anapata usafiri wa kwenda Bukombe, anapata usafiri wa kwenda Biharamulo. Sijui umenielewa vizuri. Lakini mtu akishuka Kigoma ana ndege kama ule uwanja wa Kigoma ndio ungekuwa ndio uwanja mkubwa sasa, uwanja wa kimataifa wa Kigoma. Akishuka Kigoma anakutana sasa na Bombardier imchukue kumpeleka Kasulu. Tupate viwanja miji kama Kasulu. Tunapata kiwanja kwa mfano unashuka Tabora unakutana na Bombardier inakubeba kutoka Tabora kuja Nzega. Tunataka urahisi wa namna hiyo katika nchi. Unafahamu tatizo wa Tanzania, wengi wa Tanzania hawatembei, wanaangalia vitu tu kwenye mitandao, wanarushiana humu ndani. Alafu na hili jingine tu nataka kumshauri tu waziri wa mambo ya ndani, toeni passport wa Tanzania watembee. Inakuwa ni vigumu, yani watu wanaweka masharti mengi kuwafanya Watanzania wanajifungia ndani kama boksi. Mama kafungua nchi, waanze kutoka sawa, wazitoe hizi passport kama njugu, watu watembee waone. Wakiona dunia kule watarudi humu. Hata kwenye simu hii, kwenye mitandao watatoka waulizi maswali, kwa sababu utakuwa unauliza swali yenu unajijibu mwenyewe tu.
Kwa hiyo kifupi ni ushamba.
Sasa hapana, wala haijao ushamba, ni kwamba tu Watanzania wengi hawatoki. Hivi tunavyozungumza nawe ndugu yangu. Sasa leo hakuna ndege ya kutokea Dodoma kwenda Mwanza. Yaani jiji kama Mwanza, yani halina connection kati ya jiji na jiji. Haya ndio mambo ambayo sasa Mheshimiwa Rais haya tumemwambia na Mheshimiwa Rais kasikia. Tunataka sasa hivi tu tunapata hapa connection. Ukitaka kuondoka hapa saa 4 Kwenda Arusha, unaondoka kutoka Dodoma unakwenda jiji la Arusha. Unatoka jiji la Arusha unakwenda Mwanza, jiji la Mwanza. Ukiwa Dodoma hapo unataka kwenda Mbeya, unakwenda jiji la Mbeya. Ukitoka Dodoma hapo unakwenda jiji la Tanga. Unashuka Tanga, unamaliza kazi zako, unakutana na ndege inatoka pale inakwenda jiji la Zanzibar. Ndio kinachotakiwa katika Tanzania. Tunataka kurahisisha usafiri. Alafu hizi ndege watu wanapiga piga kelele, oh, ndege zimeendesha hasara. Umeshaiona wapi ndege inapata faida? Ndege inasaidia watu kupata faida. Kinachosaidia watu kupata faida ni kama vile wewe sasa hivi unanunua kiti nyumbani kwako. Ukinunua kiti cha shilingi 30,000 ukikalie, watu wananunua kochi la shilingi 300,000, umeshapata faida kukalia kochi. Ni sehemu inakufanya wewe ukae kwenye kiti. Unanunua kiti waje wakae wageni, unanielewa vizuri. Hizi ndege zinarahisisha usafiri sisi wa kupata faida. Yaani mimi nakwenda Dar es Salaam kufanya biashara nipate faida, ndio kirahisisha faida. Hizi ndege zinatakiwa zipewe ruzuku. Yaani serikali sema ina mambo mengi tu, lakini tulikuwa tunatakiwa na bei ya usafiri wa ndege iwe chini, mpaka na mabasi yangeshusha bei. Unanielewa vizuri? Kwa sababu kama kutoka hapa, kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam ingekuwa ni shilingi 80,000. Si mabasi lazima wangeshusha bei tu, hawa kina Shabibu lazima wangekuwa wanatupeleka kwa 14,000. Angeendaje sasa Shabibu kwa 30,000? Kilomita ndogo hizi. Kwa sababu kuna ndege tu ya kupanda 90,000 unafika Dar es Salaam unageuza kurudi. Tunataka maisha ya namna hiyo wa Tanzania. Na mama ndio anakotupeleka sisi, Mama Samia Suluhu Hassan.